Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ikiwa zimebaki siku chache kuelekea uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura nchini, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Shinyanga, Deogratias Robert Saguda, amewataka vijana kujitokeza kwa wingi kuboresha taarifa zao kwenye daftari hilo pamoja na kujiandikisha kwa mara ya kwanza kwa wale waliotimiza umri wa miaka 18 na kuendelea ili wawe na sifa za kuwachagua viongozi watakaowaletea maendeleo. Saguda ametoa wito huo katika bonanza la michezo lililofanyika katika kata ya Malunga, manispaa ya Kahama, lililokuwa na lengo la kuwakutanisha vijana, huku yeye akiwa ndio mdhamini mkuu wa bonanza hilo.
Hapa nimekuja kwenye bonanza la vijana hawa kuja kuwapa zawadi washindi na kuweza kuhamasisha juu ya daftari la mpiga kura. Tuna kazi kubwa mbele yetu kwa ajili ya kuchagua viongozi. Tunakwenda kuchagua serikali za mitaa, mwenyekiti, tunakwenda kuchagua wabunge wetu, madiwani pamoja na rais wetu. Na baada ya hapo, ndio maana tumekuja hapa kuandaa hili bonanza letu kwa ajili ya uhamasishaji mkuu, kwa ajili ya watu kusimama imara na kuweza kujiandikisha. Nipende kutoa shukrani kwa mwenyekiti wangu wa kata kwa kunipa heshima kubwa kwenye kata yangu kuweza kusimama na kuongea na vijana hawa. Kwani vijana mpira ni mzuri sana. Napoongelea kuhusu mpira, naongelea kuhusu ajira. Unapokuwa unacheza mpira, hapo ni ajira. Utapata ajira, utasomesha watoto wako, utapata hiyo ajira, utasaidia wazazi wako. Na kwenye ajira hii pia tutasaidia na wengine kwenye kata yetu, hata taifa letu kwa ujumla.
Mbali na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, pia akatumia fursa hiyo kukemea na kuwaasa vijana wa kike na wa kiume kuachana na vitendo ambavyo ni kinyume cha maadili.
Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa wangu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya, na ninapenda kumpongeza sana kwa kusimamia chama chake kama mwenyekiti wa chama. Sisi kama wajumbe wake tuko tayari kumsaidia kwa lolote, maana kazi zake tunaziona kwa mikono na kwa macho yetu. Na pia napenda kumshukuru sana mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, Mheshimiwa Mabala. Amefanya kazi nzuri kubwa kwenye mkoa wetu wa Shinyanga na kila mtu anaona kazi yake. Nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Toma wa wilaya yangu ya Kahama kwa kazi zake nzuri anazozifanya, nasi wana Kahama tunaziona kwa macho yetu na kwa vitendo. Nipende kumshukuru sana mwenyekiti wangu wa kata ya Malunga, Mheshimiwa Baraka Jirumbi. Tunaona kazi zake anazozifanya na kuweza kuhamasisha vijana wetu. Ndio maana leo tumesimama hapa kwa heshima kubwa ambayo ametuonyesha. Pia kama mimi nipende kushukuru sana uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa yale tunayoyafanya na kuyatekeleza. Napenda kukemea kwa vikali haya mambo ambayo yanajitokeza. Tunapoteza sana nguvu kazi. Kwa mfano, vijana wetu kuwa wanatumia madawa kulevya, wanatumia mambo ya ushoga, wasichana wetu kujiuza. Haya mambo ni hatari kwa taifa letu. Tunatakiwa twende kule tukawe mabalozi, tukaseme serikali imejipanga vikali kukemea vitu kama hivi, havitakiwi kabisa kwenye serikali yetu, hata kwenye jamii yetu ambayo inatuzunguka.
Kwa upande wao, viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Malunga nao wakawa na haya ya kusema.
Kwa majina anaitwa David Wilbert Kigoma, ndiye mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Malunga. Tuko hapa kwa ajili ya bonanza la michezo na likiwa la malengo makuu mawili. Moja ni kuhamasisha vijana kujitokeza kuchukua kadi za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa kuchukua kadi za Chama cha Mapinduzi. Lakini lengo la pili la bonanza hili, tunajua sisi sote mwaka huu 2024 ni mwaka ambao tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tumefanya bonanza hili kwa sababu pia ya kuhakikisha tunahamasisha vijana wajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mkazi ili wawe na haki ya kuchagua kiongozi wanayemhitaji. Hayo ndio malengo makuu ya kuanzisha bonanza hili.
Mimi wito wangu kwa wakina mama ni kwamba wakina mama wajitokeze kwa wingi ili waweze kujiandikisha kwenye daftari hili la kudumu, kwa sababu sisi wakina mama ndio wapiga kura tulio na msimamo. Kwa hiyo tutakapokuwa hata tumekuwa na msimamo, tukijitokeza kwa wingi, tuko tayari kuwashawishi watoto wetu, waume zetu, ili waweze kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari hili la kudumu la kupiga kura la mwaka 2024 na 25.
Majina naitwa Riziki Lucas Kamaze, ndio katibu tawi wa tawi hili la Korogwe. Sisi hapa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, sisi kama tawi, vijana ambao wameanzisha bonanza, sisi ni walezi wao, na ndio maana tumefurahi sana kufika kuona michezo ya watoto wetu.